Diamond ameweza kuonesha ratiba ya show zake kwa mwaka huu 2020, na hizi ni show ambazo zinampeleka mpaka katikati ya mwaka kwa maana ya mwezi Julai. Ameposti show 23 na hii tafsiri yake ni kwamba amewekewa booking mpaka mwezi wa 7 kuanzia mwezi huu Januari, au sio? Sasa show ya kwanza tayari imeshafanyika ambayo hii ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa kwanza na ilikuwa huko Misri, Egypt, au vipi? Show ya pili ilikuwa ni tarehe 11 Lagos, Nigeria, ambayo ilikuwa ni kwenye tuzo za Sound City na ishafanyika. Tarehe 31 atakuwepo Nairobi kwa ajili ya Donatella EP launch ama uzinduzi wa EP ya mpenzi wake Tanasha. Nimependa hii kwa sababu sasa hivi naona kidogo ameanza kuweka nguvu kumsaidia ama kumsupport Tanasha. Unaelewa, naona alimwacha kidogo apambane mwenyewe kwa nguvu zake na ameonesha Tanasha kwa kiasi kubwa kwamba ameweza kusimama. Though inawezekana Diamond alikuwa anatoa support huku behind bila kuonesha na nini, lakini sasa hivi unaona kabisa mwenyewe anaingia front kwenda kumsupport na atatumbuiza na maana kwenye uzinduzi huu wa EP ama extended playlist ya mpenzi wake Tanasha, au sio? Lakini tarehe 7 mwezi huo wa pili mpaka tarehe 8 atakuwepo huko Guinea, na nadhani itakuwa ni show mbili hapa. Lakini tarehe 22 mwezi wa pili atakuwepo Addis Ababa, Ethiopia. Tarehe 29 mwezi wa pili atakuwepo Los Angeles, Marekani. Tarehe 6 mwezi wa tatu atakuwepo Zurich huko Uswizi. Tarehe 7 mwezi wa tatu atakuwa Copenhagen huko Denmark, na tarehe 13 mwezi wa tatu atakuwepo Belgium. Lakini tarehe 14 atakuwepo Finland. Tarehe 28 atakuwa Dortmund, Ujerumani, na tarehe 3 mwezi wa 4 atakuwa Marseille huko Ufaransa, na tarehe 4 mwezi wa 4 atakuwepo Stockholm, Sweden. Na tarehe 18 atakuwepo Ivory Coast. Lakini tarehe 1 mwezi wa 6, yani kutoka tarehe 18 mwezi wa 4 kutoka kuna gap hapo katikati mpaka tarehe 1 mwezi wa 6 ambapo atakuwa na show Madagascar. Lakini tarehe 6 mwezi wa 6 atakuwa na show Iceland, na tarehe 7 mwezi wa 6 atakuwa na show Madagascar tena. Tarehe 12 mwezi huo huo wa 6 atakuwepo tena Madagascar, ila ni mji tofauti. Na tarehe 19 mwezi wa 6 atakuwa visiwa vya Komoro. Lakini tarehe 20 mwezi wa 6 atakuwepo Mayotte, hivi ni visiwa pia. Na tarehe 14 atakuwepo Amsterdam, Holland. Unaweza kuona hizo ni show 23, mbili zimeshafanyika, amebakiza show 21. Kwa hivyo yuko booked mpaka mwezi wa 7, ama amefanyiwa booking mpaka mwezi wa 7. Tuzungumze kwanza na issue ya kumsupport Tanasha. Hii unaionaje?
Ya, ni issue moja nzuri. Umesema kwamba kwa muda mrefu hatukuona kama anamsupport, labda tu alikuwa anafanya ile kimya kimya nyuma ya pazia, lakini right now tunaona kabisa kwenye uzinduzi wa EP ya mpenzi wake atakuwepo. Kwa hiyo tunafahamu nguvu ya Diamond na naamini siku hiyo itafanikiwa sana, kwa sababu unajua tena nguvu yake, nadhani wamepanga kuifanya kuwa special. Kwa hiyo ipo katika ratiba zake, so ni kitu poa, inapendeza.
Nakumbuka kuna siku alisema kwamba alivyokuwa anaenda Kenya kwa kina Tanasha ilikuwa ni ngumu sana kwa yeye kufika kwao kwa sababu anaogopa lile tena noma nyomi la watu na vitu vingine kama hivyo, kidogo inakuwa inamuia vigumu. So hii itakuwa ni mara ya kwanza ambapo anarejea ukweni, lakini kwa tukio lingine la kibiashara na kusupport career ya mpenzi wake, which ni kitu ambacho kina make sense. Kuna siku tuliongea tukasema kwamba Tanasha amekuwa design kama anajipush mwenyewe, though inawezekana Diamond anafanya jitihada nyuma, hajataka kuzionesha huku. Angalia hata ambavyo alikuwa anampost Instagram, sio kumpromote kiivo ikaonekana kwamba anambeba sana. Nadhani kwamba alimwachia muda kidogo, na nilizungumza ile siku wa Tanasha kuweza kujipima nguvu yeye mwenyewe, though tayari ana ile heshima kwamba ni mpenzi wa Diamond na nini, ana mashabiki wengi wa Diamond ambao wanamsupport, lakini yeye mwenyewe ilitakiwa kwanza aoneshe kwamba ana talent, na of course ameonesha na ameshatengeneza EP. So nadhani kama mwanaume sio kitu kibaya, ni jambo zuri zaidi kumsupport katika kipindi hiki.
Ya, nimependa hii ratiba, huu busy ambao atakuwa nao kuanzia sasa hivi mpaka mwezi wa 6. Naona kabisa jinsi gani watu wako busy. Yaani kama ni pesa inatafutwa. Nimependa comment ya Babu Tale. Amesema hizi ni pesa ujue. Alafu akacheka. Kwa hiyo ukiangalia hizo ratiba za show zote,
Kasoro show moja, show ya Tanasha haiwezi kuwa hela hiyo.
Sikuwa na hela. Hizi nyingine zote unaona kabisa watu lazima hapo waingie mfukoni Na kutoa pesa nyingi kabisa. Unaona?
Lakini tuseme kwamba haiwezi kuwa na hela, usikute labda wataandaa kwamba itakuwa ni uzinduzi ambao watu watalipia viingilio. Yes, kwa hivyo wakilipa viingilio unaelewa tena ni hela hapo inapatikana. Na Diamond mara ya mwisho anaenda Kenya ni kwenye Wasafi Festival, si ndio? Kipindi kile amefanya Kenya, hajaenda tena kutumbuiza Nairobi.
Yeah, kwa hiyo unaona kabisa watu mziki sasa hivi umekuwa yani kama ni biashara kubwa ambayo mtu kwa mwaka anaingiza mamilioni ya fedha.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo mimi napenda kuona jinsi gani wasanii wa hapa nyumbani wanakuwa busy kwenye kufanya kazi zao. Ratiba kama hii imebana kabisa. Mtu kwa sababu unajua hapumziki kuanzia muda huu mpaka mwezi wa sita huko mwezi wa saba. Yaani ni kazi mwanzo mwisho. So naona pia unakuta mtu anafanikiwa anafika mbali.
Yeah.
Yeah, lazima tuheshimu ile bidii na mafanikio ya mtu, ile kazi yake ambayo anafanya.
Yeah.
So kama sisi wadau wa muziki tunapenda kuona jinsi gani wasanii wetu wanapambana kusukuma Bongo Flava.
Sawa, sasa mwenyewe baada ya kuposti hiyo ameandika my 2020 current performance schedule, Stockholm, Sweden and Brussels, Belgium, you are in my new list, new hit before, hashtag DiamondPlatnumz Tour 2020. Kwa maana ya kwamba hii ni ratiba yake ambayo mpaka sasa ipo kwa mwaka huu 2020, na kama unavyoona inaishia mwezi Julai. So inawezekana pengine akapata booking zingine hapa katikati kwa ajili ya kufunga mwaka, lakini ameandika hapa kwamba new hit before, haya yote hayajaanza, kwa maana kwamba atatoa wimbo kabla ya hizi shows kwanza. Show ya kwanza ambayo inafuata ni tarehe 31 mwezi wa kwanza, unaona na tunaelekea mwishoni. Kwa hivyo kabla ya tarehe 31 atakuwa ashatoa wimbo.
Kwa hiyo tuna wiki moja hapa ya kupata nyimbo mpya, si ndio?
Yes.
Hii ni kitu kizuri kwa sababu unajua hizi ni show na kuna mashabiki unajua. Kwa hiyo unapokuwa na nyimbo mpya, japokuwa Chibu ana ngoma nyingi sana, ila nyimbo mpya zina utamu wake, nyimbo mpya zinaongeza kitu fulani. Kwa hiyo nadhani ni wakati sahihi wa kuachia nyimbo mpya kuelekea katika hizi show. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ndani ya wiki hii tusubirie ngoma mpya.
Yeah. Sawa, kitu kingine unajua sasa hivi ukipita kwenye page ya Diamond unaweza kuona kwa kiasi gani kwamba yuko busy. Na kuna siku alitweet by the way akasema kwamba sijui nini mmepoa, sijui mnataka tena na nini, like anawauliza mashabiki zake kama wanahitaji track nyingine. Unajua hajaachia wimbo kwa mwaka 2020. Kwa hivyo hii itakuwa ni ngoma ama wimbo ambao unafungua mwaka huu 2020. Nafikiri pengine aliacha gap kwa sababu kutoka huko WCB kwa wao wenyewe, achilia mbali wasanii wengine, kwa sababu unaona Tanasha alitoa kazi Lava Lava, na ameacha gap pengine hata la Tanasha kupromote EP yake, kwa sababu kama naye angesema atoe, unaona kabisa ingekuwa ni ngumu kwa vitu viwili kuenda kwa pamoja, kwa sababu wote wanatoka katika familia moja na ni kama wanafanya kazi kwa kushirikiana, ingawa hawapo kwenye lebo moja. Unaelewa, ni mtu na mzazi mwenzake. Rayvanny umemtaja vile vile ametoa wimbo. Kwa hivyo kulikuwa kuna vitu vingi sana hapa katikati. At least now kuanzia mpaka kabla hiyo tarehe 31, kwa sababu tarehe 31 ndio uzinduzi wa album wa EP ya Tanasha. Unaona, so naye anasema atakuwa ametoa wimbo, lakini tayari kuna Love ya Tanasha ambayo inafanya vizuri. By the way, big shout out once again kwa Love ya Tanasha ambayo imepata views nyingi sana muda mfupi. Nadhani vile vile uwepo wa Mbosso umemuongezea kitu Tanasha. Ukisikiliza Love unaweza ukaona kuna vitu vingi sana vimeongezeka, the way Mbosso ambavyo ameingia mle ndani na nini, na ni wimbo ambao umepata views nyingi ndani ya muda mfupi kuliko nyimbo zake zote ambazo zimekwisha kupita.
Yeah, na alikuwa wakati unasema kuhusu nyimbo ya Tanasha kufanya vizuri, nikaa nawaza tunasema kwamba hatuoni mchango wa Mondi moja kwa moja kwa Tanasha. Lakini ukiangalia Love ilivyokuwa na ukubwa, ukiangalia zile views nini, kwa hiyo tunafahamu pia tayari hapo kuna mchango mkubwa sana, japokuwa hatuwezi tukaona moja kwa moja ile amekuwa si mtu wa kuonyesha kama anamsaidia mpenzi wake, lakini tunaona kwa vitendo. Angalia mtu ambaye amefanya hii video ni Ken ambaye iko chini ya Wasafi, lakini pia ukiangalia ngoma jinsi ilivyokuwa na watazamaji wengi kule YouTube, kwa hiyo kwa asilimia kubwa kabisa mkono wake japo hatuoni, lakini kuna mkono kabisa wa Chibu pale. So hongera sana kwa Tanasha, ni mafanikio makubwa, views nyingi sana. Yeah.
Unajua sio kusema kwamba hatuoni support na ipo, lakini kuna ile promo kwamba amelivalia njuga swala la kumpromote mpenzi wake na nini. Hivyo vitu amejaribu kama ilivyo kwa wasanii wake anavyompromote Mbosso, Rayvanny na nini, unaona lile vibe, sijui mara atapost clip, sijui nani anaimba wimbo fulani. Hivyo vitu alijaribu sana kuviepuka, unaona. Nadhani pengine kama nilivyosema ni sababu ya kutaka kuona kwamba isionekane Tanasha amekuwa pale kwa sababu kabebwa, unaona. So kwa sasa hivi kila mtu anaona Tanasha amekuwa anajitahidi mwenyewe kujipromote, kupush kazi zake na nini, though yeye inawezekana kama anawekeza hela katika kumfinance na vitu vingine kama hivyo, lakini unaona kabisa Kwenye masuala ambayo ya kufanya promotion, Tanasha yuko mbele na ameachia wimbo kama nilivyosema, umepata views nyingi, mpokezo mkubwa, na wadada sasa hivi umekuwa ni wimbo wao pendwa sana. Nilikuwa nikipita Instagram page nyingi, sio status, Snapchat, wapi, naona kabisa wanashare. Pengine umewashika pabaya, mapenzi yanawaliza eh?
Ni kweli mapenzi, unajua mapenzi ni hatari. Mimi kwa nyimbo za Tanasha zote nyimbo yangu pendwa kabisa kali ni hapa ya Lavi, yeye na Mbosso, na ngoma yangu pendwa, yani nikiisikiliza waga akili yangu inakuwa sawa.
Yeah. Mimi nyimbo zote kali, ila kuna wimbo mmoja ambao hajautoa official, mimi naupenda sana. Wa kipindi kile ule ambao amefanya na yule jamaa The Storyteller kutoka nchini Kenya. I say ile ngoma bwana, kama hujaisikiliza chukua time yako kwenda kuisikiliza. Bonge moja la ngoma. Though hawakufanya video na nini, lakini unaona kabisa Tanasha kuna namna ka switch mle ndani. Huyu jamaa Storyteller ni mnyama sana huyu. Ana nyimbo nyingi kama sijui pombe sigara.
Anaimba sana.
Anaimba sana huyu jamaa kutoka Kenya. And by the way, kuna kipindi alikuja hapa Tanzania. So pengine next time akija tutajaribu kumtafuta tuone kama tunaweza tukafanya naye interview na nini, wana SNS waweze kumfahamu. I'm telling you, huyu jamaa ni lulu ama miongoni mwa wasanii wazuri sana kutoka East Africa, na bado tu pengine labda hajapata ile wigo mpana wa kupenya Afrika Mashariki, though Kenya ni miongoni mwa wasanii ambao yeye ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri, au sio? Wana mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.